لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwao. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na darsa zetu za kila siku katika Faidika na Mawaidha, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi na nyinyi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika yale anayoridhia na atuepushe katika yale anayoyaghadhibikia. Watukufu wa Islam, Allah tabaraka wa taala ametuhusia na ametukumbusha katika kitabu chake kitukufu pale aliposema, na kwake yeye ana majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo, na waacheni wale ambao wanaouharibu utukufu wa majina yake Allah tabaraka wa taala, basi watakuja kulipwa kutokana na yale waliokuwa wakiyatenda. Watukufu wa Islam, hakika ya majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni majina yaliyokamilika kwa ukamilifu wa dhati yake. Hivyo basi, ndugu zanguni Waislamu, tufanye hima na tufanye bidii katika kumuomba Allah tabaraka wa Ta'ala, au katika kuyataja majina yake Allah tabaraka wa Ta'ala. Tuyataje majina hayo ili tuweze kupata suluhisho la maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhira, na tuache wale ambao wanaoharibu ukamilifu wa dhati yake Allah tabaraka wa taala katika utukufu wake, hao watakuja kulipwa kutokana na yale waliokuwa wakiyatenda. Miongoni mwa majina yake Allah tabaraka wa taala ameitwa kwa jina la Al-Akhiru jalla jalaluhu. Al-Akhiru huwa alladhi la intihaa liwujudi, ni yule ambaye hana mwisho katika uwepo wake. Allah tabaraka wa taala hana mwisho katika kuwepo kwake, hamaliziki katika uwepo wake, kwani jina hili ni katika majina matukufu ambayo ameitwa nayo Allah tabaraka wa taala Al-Akhiru. Tukiangalia al-khawas, tukiangalia sifa zake, lakini pia na fadla zake katika jina hili ambalo ni Al-Akhiru. Wanasema man qaraa al-akhiru 1000 marra, atakayelisoma jina hili al-akhiru mara 1000 kula yaumin, kila siku, khala qalbuhu an hubbi ghairi llah, moyo wake utakuwa mbali kuacha kutokumtaja Allah tabaraka wa taala. Yani atakuwa siku zote moyo wake hauko mbali na mapenzi ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Atakuwa yuko karibu sana na mapenzi ya kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Leo tumekuwa ni wenye kuondokana na ukumbuko wa kumkumbuka Allah tabaraka wa taala. Hivyo basi, ndugu zanguni Waislamu, tunasema atakayelitaja jina hili Al-Akhiru, basi moyo wake hautokuwa mbali na kuacha kuwa na mapenzi ya kumpenda Allah tabaraka wa taala. Watakunu kafaratan lisayiati umri, na itakuwa ni sababu ya kafara ya kufutiwa madhambi yake katika umri wake. Wasadarat lahu salihat, na yataenea mema kwake.
Wa khutima lahu bil khair, na mwisho wake utakuwa ni wa kheri. Watukufu wa Islam, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika maisha yetu mwisho wetu uwe ni mwisho uliokuwa mwema. Lakini pia wanasema katika khawas ya jina hili al-akhiru, wanasema man balagha nihayata umrihi, atakayefika mwisho wa umri wake, walam yaksib khairan wafira, na hakupata kheri zilizoenea, falyukthir min dhikrihi kana lahu aqibatun khair, basi wanasema akithirishe kulitamka jina hili au kulitaja katika maisha yake, itakuwa ni sababu ya kumalizika kwa umri wake akiwa katika kheri. Watukufu wa Islam, hakuna maisha yaliyokuwa mazuri, hakuna jambo lililokuwa bora katika maisha yetu sisi Waislamu kama mwisho wetu kuumaliza katika kheri. Leo ndugu zanguni Waislamu, tunawaona ni watu wangapi mwisho wao wanaumaliza katika shari, mwisho wao wanaumaliza katika balaa ya kumaasi Allah tabaraka wa taala. Tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie mwisho wetu uwe ni mwisho wa kheri zilizoenea. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale anayoridhia na atuepushe katika yale anayoyaghadhibikia. Faidika na mawaidha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.